Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kutokana na majibu ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu, anasema ni askari 105 ambao wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Katika matukio ambayo yametokea ambayo hayana shaka, ni matukio ya wazi. Kuna tukio ambalo lilitokea kwa Mheshimiwa Nape Nnauye ya kutolewa bastola hadharani, lakini pia Mdude Nyagali ambaye amepigwa mpaka sasa hawezi kutembea vizuri, Husna Amri ambaye ni kiongozi wetu wa Chadema ambaye amefanyiwa hiki kitendo mpaka saizi yuko hospitali. Je, katika hao askari ambao wamechukuliwa hatua za kinidhamu ni miongoni mwa hao 105? Swali la pili, kwa kuwa kuna askari ambao umekiri kwamba wamechukuliwa hatua za kinidhamu na hawa watu wanaoteswa wengine hawawezi tena kuendelea na shughuli zozote, wanapata fidia gani kulingana na nani madhara ambayo wanakuwa wameyapata?
Swala lake ameuliza kwa kutoa mifano michache ya baadhi ya watu ambao walipata majeraha mbalimbali. Lakini naomba Mheshimiwa Naibu Spika nichukue fursa hii kutoa ufafanuzi kidogo wa majibu ya swala hili. Nadhani itasaidia kuweza kutoa uelewa mpana wa utaratibu wa jinsi ambavyo polisi wanafanya shughuli zao wanapokabiliana na changamoto ya uvunjifu wa sheria. Kama ambavyo nimezungumza katika jibu langu la msingi kwamba ukamataji unasoma chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 11 ambacho kinaeleza kwamba polisi anapaswa atumie njia ya kumshika mhusika, physical contact, pale tu ikiwa yule mtuhumiwa amegoma. Lakini katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba polisi inapohitaji kumkamata mtuhumiwa inamueleza, na watuhumiwa ambao wanafuata sheria, wanatii sheria bila shuruti, huwa polisi hawana haja ya kuwashika au kuwakamata kwa kutumia mikono yao. Na hii inadhihirisha hata waheshimiwa wabunge wao ni mashahidi, mara nyingi ikiwemo viongozi ambao wamekuwa wakitumiwa kwa mbalimbali, walikuwa wanapelekwa taarifa kwa njia ya simu au hata kwa barua waweze kujisalimisha wenyewe polisi. Lakini njia ya pili ambayo sheria hii inaainisha ni kwamba pindipo mtu huyo atakuwa amebisha, basi polisi wanaweza kutumia njia yoyote ambayo ni stahiki kuweza kumkamata mtuhumiwa. Kwa Kiingereza wanasema may use all means necessary to effect the arrest. Lakini mheshimiwa, hii ndivyo ilivyoandikwa katika sheria yenyewe ya mwenendo wa makosa jinai. Lakini hata hii nayo imefafanuliwa katika PGO namba 274 ambayo inaeleza utaratibu wenyewe hata kukamata ukoje, na unazingatia mambo mengi. Kwa mfano, unaweza kuangalia aina ya tishio kwamba je, madhumuni ya mtu huyu ni yepi na mazingira ambayo yanahusisha mtuhumiwa. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yanaangaliwa, miongoni mwao wanaangalia vile vile kwa mfano wanaangalia jinsi ambavyo resistance ya huyu mtu ikoje. Wakati mwingine inawezekana mtu akawa amesimama tu au ameshikilia kitu, au wakati mwingine ameshikilia silaha. Kwa vile vile maamuzi ya kumkamata yanategemea aina ya mtuhumiwa mwenyewe, mazingira yake yaliyopo. Lakini pia inategemea aina ya silaha ambazo polisi wanazo. Yategemea vile vile utafiti ambao polisi wanafanya kabla, mbinu gani watumie. Wanaweza wakapeleka wakahitaji kupata taarifa za kiintelijensia kabla ya kumkamata mhusika. Niliona nitoe ufafanuzi huo ili nieleweke, na hata matumizi ya nguvu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wale ambao ni majambazi au wanatumia silaha, nao kuna utaratibu wake kwa mujibu wa PGO namba 7 na 8. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, kujibu specifically swala la watu ambao wanawataja itategemea na mambo yote ambayo nimeeleza, kwamba je, mazingira ambayo mtuhumiwa alikuwepo alikuwa ni yepi. Sasa kusema sasa hivi kwamba mtu fulani alikuwa amechukuliwa hatua gani kwa maelezo ya hapo moja kwa moja, nadhani cha msingi Cha msingi ni kwamba tunashughulika na kesi kwa kesi kulingana na aina ya mtuhumiwa jinsi ambavyo ametenda lile kosa.